Ebana, mambo vipi? Karibu katika tutorial nyingine kuhusiana na Binance. Jina langu ni Amos George na siku ya leo ninaenda kuwaelekeza jinsi gani unaweza ukanunua voucher kwa kutumia Binance application. Okay? So ukiwa kwenye homepage yako ya Binance, huwa kuna section ambapo wanakuwekea vitu mbalimbali. Sasa hapa cha kufanya, tafuta sehemu ambapo imeandikwa more. Hapo utakuta kuna zile icons ambazo ziko pale kwa juu. Baada ya kuona tu ile balance yako kwa chini yake pale kuna icons hizo. Click pale ambapo pameandikwa more. Ukisha click, sasa kuna njia mbili. Either uta scroll ufike mpaka sehemu ya finance huku kwa chini, kisha uta click pay hapa, au utarudi huku hivi ukiwa umesha click pale hivi kwenye more, uta click hapa na kusearch pay, utaipata hapa hapa. Utaiclick hii pay, subiria iload, alafu hapa hivi utaona wameandika send, receive, scan. Hizo ni za Binance Pay. Sasa sisi tunahitaji kununua nini? Voucher. Uta click hapo ambapo wameandika mobile top up. Tutasubiria. So baada ya kuclick pale kwenye mobile top up, itakuja hii section ambapo itakuomba uchague uandike phone number yako. Kwa hiyo uta click hapo kwenye 255 hapa, hakikisha ni 255 Tanzania. Kwa hiyo uta search Tanzania, itakuja hapo and utaweka phone number yako. Kwa hiyo kama mimi hapa, kwa sababu nilikuwa nimeshafanya top up, niliweka tu phone number. Ukishaingiza tu phone number yako, ita validate, alafu itakuletea network provider kwa chini hapa. Kwa hiyo hakikisha kwamba mtandao ambao unataka utume ndo huo ambao umeandikwa hapo. Kwa hiyo kama mimi ni Vodacom, kuna Vodacom, Zantel, Tigo, Airtel, Halotel. Kwa hiyo utachagua. Mimi ni Vodacom Tanzania. Kwa chini sasa kuna amount. Hapa kuna amount ya 150 mpaka 3,000, lakini ukiclick more hapa utaona amount nyingine zaidi ambazo utaziandika sasa hapo. For instance, let's say nataka ninunue 2,000 tuseme. Kwa mimi nita click shilingi ngapi? 2,000 hapa. Alafu itakuletea hapa hivi unatakiwa continue. Kwa hiyo ukitaka sasa kubadilisha, uta click hapa hivi continue, sawa. Ukisha click continue utaingiza ile pay pin yako. Kwa hapa hivi nitaingiza ile pay pin yangu. Ita validate process, alafu mobile top up processing. Ikiendelea sasa hapo hivi, ikikubali na kila kitu, utaona kule hivi message imeingia kwamba umenunua voucher ya kiasi cha shilingi 2,000. Okay? So kuna process hapa ya kuweka pay pin. Najua watu mlikuwa bado, kuna wengine ambao bado hawajaweka zile pay pin. Utatakiwa uitengeneze pin yako. Ukiingia kwenye pay pale hivi, kuna section ambapo unatakiwa uandike nini credentials zako, utaweka password yako, alafu baada ya hapo hivi utaweka pin yako kwa ajili ya kufanya processing na payments kwa kutumia Binance ID. Ukishamaliza tu una click done, alafu utasubiria message sasa ingie. Message ikishaingia, mambo yote yanakuwa tayari. Kwa ukiangalia hapo hivi nimeshaletewa messages kwamba nini, your mobile top up transaction hii hapo imekuwa completed. Kwa hiyo message pekee ambayo mimi naisubiria sasa hivi ni message ya Vodacom, na Vodacom tayari wameshanitumia "You have received airtime ya shilingi 2,000." So that is how you can buy a voucher kwa kutumia Binance application. Kama unapenda videos za namna hii, tafadhali click subscribe hapo chini uweze kujifunza kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusiana na cryptocurrencies, trading pamoja na Binance. Until next video, asanteni.